Nguvu kabisa ya hapa ni Dodoma kabisa. Angalia hali hii. Muda mrefu watu walikuwa wanaishi mahali hapa, walijenga makazi yao mazuri, lakini ya kwa madakika na masekunde tu mazingira yalibadilika na historia ilibadilika. Pamekuwa bwawa kubwa la maji, nyumba kuzama kama hizi, na sasa samaki ni wengi. Angalia watu wakivua sasa samaki humu, na nyumba zimeingia kwenye maji tayari toka mwaka 2015. Mazingira yamebadilika. Majumba haya ya kisamani kabisa ya kifahari yako mahali hapa, yamekwisha isha. Angalia hadi wavuvi wameweka kuvua. Umeme ulikuwa umepita vizuri kabisa. Tunapozungumzia habari za uumbaji wa Mungu lazima tuangalie Mungu yupo. Yeye ndo aligawa bahari na chungu chungu na kila namna ya maji na kila maeneo. Ni Mungu mwenyewe alifanya hiyo kazi. Kwa hivyo hapa kutarajiwa kuwa hivi, lakini leo pako hivi. Hawa watu walikuwa wanakaa hapa wakutarajia patakuwa hivi. Hakika nikwambie ndugu mtazamaji, unayefuatilia chaneli ya Pastor Maliti Ushuhuda, hii ni ya kweli, historia ya kweli, wala sio ya kubuni. Hii ni ya kweli tunavyoona hapa mazingira haya. Ni historia ya kweli kabisa iliyotokea muda mrefu, miaka imepita mingi, na haya maji ni kiangazi kikali mwezi wa 7, na tunaona maji haya yapo yanaendelea namna hii, yanaendelea vizuri. Sasa hivi watu wanatembea kwa mitumbwi mikubwa na maji haya yenye nguvu kabisa, na majumba yakiwa yameelea kwenye maji yamezama, mengine yametitia. Tunaona jumba zuri kabisa yalivyokuwa tayari watu wameishi na walifunga hata umeme, lakini tayari yako kwenye maji, hawezi tena kukaa hapo mtu mpaka kusubiria. Wengine wameanza kusurudia tena kwenye makazi yao, wameanza kurudi kukaa kaa kwa muda kuangalia kama yataisha, lakini ndio hayaishi. Ni masika tu upungua, kiangazi upungua kidogo, lakini haya maji hayajaisha miaka mingi, yanaendelea kukaa hivi miaka mingi, miaka mingi, miaka mingi. Naona kama walioko hapa ni mandugu wameanza kurejea, lakini bado ni muda mrefu, sio muda kitambo sana. Maji haya yanaendelea hivi, nyumba nzuri kama hizi zimezama. Kwa hivyo historia kabisa ni historia ya kushangaza tunaposema kuhusu habari za uumbaji wake Mungu mwenyewe, na yeye ndio Mungu abadilishaye mazingira kama hivi sasa hivi tunavyoona mazingira. Hapa ni Dodoma, sehemu ya Mkuhungu, Mkurungwe, Nkuhungu kabisa Dodoma. Amen, amen. Mungu awabariki. Kama tutafuatilia, angalia, huu ni ushuhuda pia. Jifunze na kia uweze kumtafuta Mungu, kujua uumbaji wa Mungu ulivyo mkuu sana na wa ajabu. Huu ni uumbaji wa Mungu ulivyo wa ajabu. Maji mengi kabisa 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 kabisa, majumba mazuri namna hii yamezama na wakazi tena hamna kukaa. Ala, ala, ala. Angalia samaki wamekwisha jaa na watu wanavua paka sasa. Se